Bwana, mambo vipi mwana Connection TV? Leo ni siku nzuri sana na leo ni siku ya bahati kwa wapenzi wa Connection TV kwa sababu tumepata bahati ya kuingia ndani ya Grand Launch ya Masonic kutokana na Mr. Sure kuweza kupatiwa nafasi nyingine kubwa kabisa. Tukaona sisi ni nani tushindwe kuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye na kujua mengi kuhusiana na Afro Masonic. Mengi sana yamejificha hapa nyuma, ila tuko na Mr. Sure mwenyewe hapa atatueleza. Mr. Sure, habari yako?
Salama.
Nimeona mavazi ni meupe, nimejaribu kufuatilia peji zako na baadhi ya peji za washirika wako, nimeona ni nyeupe nyeupe tu karibia wiki nzima, nikasema kuna nini kinakuja?
Kuwa na mavazi meupe ni sherehe nyeupe ya White Mass baada ya kuikomboa White Mass, yani ibada nyeupe, ibada ya mafanikio ya mtu na maisha yake. Manake wiki hii, mwezi huu, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, na mwaka wa mafanikio umeikaribisha Afro Freemason ambayo ndiyo ya kwetu sisi. Imeikaribisha Afro Freemason na Afro Freemason imekaribisha ibada yake mpya ya mafanikio, na iko wazi sasa, sio siri, ibada ya mafanikio ambayo sisi tunaita White Mass. Kwa hiyo wiki hii ya mavazi meupe tunasherekea ibada nyeupe ya White Mass baada ya Red Mass na Black Mass kuwa kama ni ibada kongwe zilizotambulika. Kwa hiyo sasa tuna ibada nyeupe ya mafanikio inaitwa White Mass, ibada ya bahari ya mafanikio ya mtu na maisha yake, ufunguzi wa mtu na maisha yake. Yeah.
Sawa. Wewe ni Grand Master wa Masonic na sasa hivi tuna Afro Masonic. Pia wewe ni miongoni mwa magrand au upo na wasifa mwingine humo ndani?
Mimi ni Grandmaster. Ni kiongozi wa Afro Freemason Afrika mzima, sio mimi miongoni. Na kama wako miongoni wa hao watu watakaosema wao ni ma Grandmaster wajitokeze waseme, tukiachana hawa vibaka wa mitandao. Kama yuko mtu ambaye alijitangaza kama alivyojitangaza Sir Andy Chande, basi na yeye ajitokeze aseme mimi ni Grandmaster Sure. Kwa hiyo kipindi cha marehemu baba yangu, rafiki yangu ambaye alinipa nafasi ya kuingia huku, marehemu sasa Andy Chande, yeye alikuwa ni mmoja kati ya washirika wakuu wa Freemason Afrika Mashariki. Lakini majukumu haya sasa ninayo mimi. Ninayo mimi kwa jukumu la kuwa a Freemason member kwa ngazi ya Grand Master. Na kuwa Grand Master sikupewa. Hakukuwa na mtu aliyenichagua kuwa Grand Master. Lakini nilikuwa mtu niliyechaguliwa kuwa Grand Master kwa sababu nilimtafuta master kwa miaka mingi na nikagundua kumbe mimi ni Grand Master. Mimi ndiye mtu ambaye nilijitafuta.
Sawa, nilikuwa natamani kujua kwako swala la kurisi cheo. Tumeona kuna baadhi ya mataifa wanarisishana vyeo vya nchi kuwa viongozi wa nchi. Nikawa na maswali mengi kuhusiana na Masonic. Je, cheo chako unaweza kumrisisha mtu wa damu yako?
Yeah. Freemason ina sehemu tatu. Ili kujiunga sasa Afro Freemason. Baadaye utakuja nitakuelezea mgawanyiko wa Afro Freemason na Euro Freemason. Lakini kwa Afro Freemason kurithi cheo au mamlaka ni jukumu. Kuna nafasi tatu ya mtu kujiunga na hii jumuiya yenye nguvu kuliko jumuiya zote pengine. Kuna namna ya mtu kurithi na kuna namna ya mtu kuchaguliwa. Hii namna ya kuchaguliwa inaitwa a chosen one. Na kuna namna ya mtu kuomba maombi kuwa mwanachama wa Freemason au Freemason. Kwa hiyo hizi ni stage tatu za mtu kuingia Freemason. Mimi sikurithi. Mimi nilichaguliwa kwa sababu nilitafuta nafasi ya kuwa mwanachama wa Freemason Nikakosa nafasi kwa muda mrefu, lakini nikachaguliwa kuwa mwanachama wa Freemason kwa sababu mimi ndiye niliyetakiwa kuwa mwanachama wa Freemason, na nilitafuta nafasi ya kuwa master wa Freemason, lakini kumbe nilipokosa nafasi hiyo nikagundua kumbe mimi ndio master wa Freemason. Yeah. Yes.
Tubaki hapo kwenye kutafuta nafasi ya kuwa Freemason na ukupata nafasi, lakini baadaye ukaja kuwa grand ambaye ulitafuta grand na ukuupata. Wao walikuwa wanahitaji kukuteua kwa muda wao. Nini unadhani walikuwa wanakifanya ndio maana wakukupa nafasi kwa muda ambao wao walikuwa wanahitaji kuingia?
I looked it from a master my entire life until I realized I'm the master that has to master self.
Nahisi jibu nimelipata kiusahihi zaidi.
Walipata, eh? Okay.
Sawa? Nina habari nyingi natamani kwako kufahamu kuhusiana na mwenendo na taratibu za Afro Freemason na Freemason Worldwide, kwa sababu tunaambiwa Masonic ipo dunia nzima, lakini tunagawanyishwa kwa mabara. Kwa Afrika sasa tuna Afro Freemason, tuna Euro Freemason, tuna Asia Freemason. Sasa utaratibu wao wa ibada, je, wanafanana ama kuna njia gani zinatumika kuconnect sala zenu nyinyi wote na kuwa Worldwide Freemason?
Swali zuri ambalo hakuna mwandishi amewahi kuniuliza. Hilo ni swali zuri, nimeulizwa maswali lakini sijawahi kuulizwa swali la namna hii. Na pengine kama ningetoa tuzo basi wewe ungekuwa ni mwandishi bora kuuliza swali hili. Waandishi wengi huwa wanataka kujua tu Freemason, chama cha kafara, na wanataka majibu mepesi. Waandishi wengi ambao wamenihoji, wamehoji maswali mepesi. Na kwa sababu wanatafuta vitu vyepesi ili waviweke kwa mtandao, majibu yao yawe mepesi. Nikupongeze. Swali ambalo umeniuliza Bota, watu wengi wameshindwa kutambua. Na hapa ndio utasikia hadithi, utaambiwa kama yeye ni Freemason, kwa nini haungani na wenzake wa Ulaya? Ama hapa unaweza kuambiwa kama ni Freemason kweli, kwa nini hatumuoni kwenye vikao vya jumuiya kubwa zile za Ulaya? Na hapo utaambiwa Freemason ni wale watu wana majumba yale marefu zaidi. Lakini kwa sababu umeniuliza swali zuri, na mimi nikujibu swali zuri kwa mkato. Freemason imegawanyika kama ilivyo imani fulani kutoka Asia na Ulaya, Europe. Mgawanyiko wa imani kutoka sehemu fulani. Mimi huwa sipendi kuingilia imani za watu na huwa sipendi kukashifu imani za watu na huwa sitaki kutaja imani za watu. Freemason imegawanyika. Ukienda Asia kuna kanuni zake, ukienda Europe kuna kanuni zake, ukija Afrika kuna kanuni zake. Ndiposa watu wengi hawafahamu kwamba Afrika ina Freemason ya kwake inaitwa Afro Freemason, ambayo ndio mwanzilishi wa Freemason yote, kwa sababu imani hii ilipoanzishwa ya Afro Freemason ilikuwa ni imani ambayo ilimtaka mtu awe huru kwenye maisha yake tangu alipoumbwa, awe huru kwenye kila anachokifanya, awe huru kwenye mipango yake, awe huru kwenye mafanikio yake. Hii ikaitwa Afro Freemason. Lakini kwa sababu kukawa na mkanganyiko kwenye ugawaji, unajua Afrika itawaliwa Bota, Afrika ilivyokuja kutawaliwa, watawala nao wakaja kutuletea shughuli zao, imani zao, itikadi zao, taratibu zao, mila zao, desturi zao. Kwa hiyo ikagawanyika kutoka pale Kemet. Nafikiri nishazungumza hii kabla. Ilipogawanyika kutoka Kemet, Afro Freemason ikaonekana kama ni takataka, kama tulivyo wa Afrika leo tunaonekana takataka na imani zetu za kuabudu mababu, lakini tuwaabudu watakatifu.
Akina Agostino, tuwaabudu watakatifu Matayo. Hawa ni watakatifu tuwaabudu, twende kwenye makaburi yao kule. Sijui unanielewa vizuri. Lakini huku kwetu huku akina Mkwawa, Kinjeketile Ngwale, nani, hawa ni mizimu, hatutakiwi kuwaabudu. Hawa jamaa walitugawa kisaikolojia. Kwa hiyo basi mgawanyiko huu ndio ulioua Afro Freemason. Na Afro Freemason ndio ilikuwa na nguvu ya jicho la tatu ya ufahamu. Na watu leo wakiamua kurudi, wakiamua kujiunga kwa Afro Freemason, maana yake wanaingia kwenye ufahamu mkubwa sana. Hakuna Asia wala Europe inaweza kukamata Afro Freemason, wala Euro Freemason haiwezi kukamata Afro Freemason. Na ndio maana mgawanyiko wa Dakor, kile kizazi chenye hitilafu kilicholeta mpangilio wa kuharibu kizazi hichi cha Afro Freemason ambacho kinaitwa Illuminati, walichukua advantage hiyo na kujionyesha wao pia ni Freemason, ambao wakaingia Afrika na kujaribu kuwarubuni baadhi ya wa Nigeria kutengeneza movie za kutisha ionekane ukiingia Freemason basi mama yako, baba yako ni lazima atolewe kafara, mjomba wako ni lazima atolewe kafara. Kuna kafara zinaitwa human blood sacrifice, lakini ni uongo mtupu na hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Afro Freemason ni nguvu zetu, nafasi yetu, kundalini yetu, mipango yetu, uhuru wetu, nafasi zetu za kuinuka.
Sawa, tumezungumzia swala la nguvu. Nijue kwako, nguvu inatokana na mtu au nguvu kuna kitu kitatengenezwa kimpatie nguvu? Hii nguvu inakujaje hapa? Kwa sababu stori zipo Masonic, kuna nguvu wanakupatia, unakuwa na power kubwa ya kipesa pamoja na ushawishi na mambo mengine yote yanayohusiana na nguvu kwenye dunia.
Nashukuru ndugu mwandishi, maswali unaoniuliza ni maswali sahihi. Nguvu, nikiongelea habari za powers, nitafunga kurasa na watu pengine chaneli zote wanaweza wakatamani asubuhi, mchana, jioni wanifuatilie, kwa sababu nina kitu kikubwa nitakuja kukieleza kuhusiana na nguvu. Tukikieleza kwa lugha za Kiingereza, lugha za wenzetu ambazo Mjapani hawezi kuongea Kiingereza lakini anaonekana ni Mjapani safi. Mfaransa akiongea Kifaransa, asipoongea Kiingereza anaonekana ni Mfaransa mzuri sana safi, hana shida. Mjerumani hawezi kuongea Kijerumani, sio Mjerumani, Mjerumani. Sio Mjerumani. Ya. Akizungumza Kijerumani ataonekana ni sahihi, lakini Muafrika kuzungumza lugha yake ama akizungumza Kiswahili itaonekana mpumbavu wa namna moja, hajui kuongea, hajui kueleza. Master wa namna gani huyu, hawezi kueleza kwa lugha ya Kiingereza. Ndio utumwa wa maisha ya nguvu.